Shalom, shalom, habari ya uzima, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Manukato ya Sifa ambapo unapata wasaa mzuri kabisa wa kupata matukio na neno la Mungu na simulizi mbalimbali kutoka kwenye kitabu cha Biblia. Kabla tujafika mbali na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili upate mwendelezo wa simulizi hili na neno ambalo linaweza likakutoa sehemu moja kwenda nyingine. Karibu sana tujifunze na tushare mambo haya matakatifu ili tupate kumjua Mungu wetu. Leo nakupa kisa kimoja cha nabii wa Mungu, Nabii Eliya. Nabii Eliya ambaye tunamwona anatokea katika karne ya 9 kwenye ufalme wa Ahabu na Ahazi kabla ya Kristo, karne ya 9. Nabii huyu maarufu sana katika Biblia. Habari zake zinapatikana sana katika vitabu vya wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza na kitabu cha Wafalme wa Pili, pale kabla hajachukuliwa na Mungu. Zidi ya wasi wa taifa la Mwenyezi Mungu, nabii huyu alitetea haki za Mungu pekee kwa ari kubwa, kwamba watu wengi sana walikuwa wameasi kutokana na utawala mbovu wa mfalme mmoja anayeitwa Ahabu. Kwa hiyo nabii huyu wa Mungu, Mungu alimleta mahususi dhidi ya uasi huo kwa taifa la Mwenyezi Mungu. Alitetea sana haki. Pia nabii huyu ni mmojawapo wa watu wenye kuvutia na mtu maridadi zaidi katika Biblia, na Mungu akamtumia wakati wa kipindi muhimu katika historia ya Israeli kumpinga mfalme mwovu na kuleta ufufio katika nchi. Huduma ya nabii huyu Eliya ilisababisha mwanzo wa mwisho wa ibada kwa Baali katika Israeli. Kwa hiyo huyu nabii wa Mungu Eliya alikuja kabisa kupindua ibada ambazo zilikuwa kinyume na Mungu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo nabii huyu alikuja mahususi sana kupindua huo utawala mwovu na kuleta neema ya Mungu tena ambayo ilikuwa imeondoka katika taifa hilo. Maisha ya Eliya yalijua matatizo sana kwa sababu alikuwa anapinga utawala mbovu sana wa Ahabu na ibada alizokuwa anaziendesha, ibada za miungu na ibada za Baali. Wakati mwingine alikuwa mwenye ujasiri na mwenye uwezo wa kufanya maamuzi, na wakati mwingine alikuwa mcha Mungu na msikivu. Kwa upande mwingine, nabii huyu alileta ushindi na hodari kutokana na alivyofanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, na Mungu alikuwa pamoja naye. Nabii Eliya, nabii wa Mungu ambaye jina lake linamaanisha Mungu wangu ni Bwana, alikuwa anatoka katika mji wa Tishbi huko Gileadi, lakini hakuna linalojulikana kuhusu familia yake au kuzaliwa kwake. Tunamwona nabii huyu, Nabii Eliya, kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, wakati anatokea kwa ghafla ili kumkabili Ahabu, mfalme mwovu ambaye alitawala ufalme wa kaskazini kutoka mwaka wa 874 hadi mwaka wa 853 kabla ya Kristo. Anaikumbukwe kipindi hicho kabla ya Kristo, miaka ilikuwa inatoka juu kushuka chini, ilikuwa itoki chini kwenda juu, ilikuwa inatoka juu inashuka chini. Nabii huyu wa Mungu, Nabii Eliya, alitabiri juu ya ukame ambao ungekuja katika nchi yote kwa sababu ya uovu wa Ahabu na utawala wake. Hiyo habari utaiona kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa saba. Eliya alionya hilo taifa, na Mungu alikuja kutoa hiyo taarifa kupitia kwa nabii wake Eliya kwa sababu ya uovu ambao ulikuwa huko hapo unaendelea kwenye utawala wa Ahabu. Baada ya Ahabu kuona na kupata taarifa hizo, ukame ukaingia sana katika ile nchi. Watu wakashindwa kulima, vyanzo vya maji vikakauka. Neno la Bwana likamjia nabii wake Nabii Eliya. Nabii Eliya tunaona anatoka hapo akaenda kujificha karibu na kijito cha Kerithi. Kijito hicho ambacho alilishwa hapo kwa muda, ambapo kunguru alikuwa akimhudumia kumletea mkate, nyama, maji. Kwa hiyo tunaona hapo Eliya alijificha kwa muda, na njaa ilipozidi kuongezeka katika nchi, Eliya bado alikuwa yuko hapo. Baadaye neno la Bwana likamjia tena, akaambiwa atoke hapo alipo. Mungu akampa maelekezo, akaenda eneo moja ambalo linaitwa Sarepta. Alikutana huko na mwanamke mjane katika nchi jirani iliyokuwa inaitwa Sarepta. Hapo ndipo Mungu alipoamuru aende huko na kupokelewa na huyo mwanamke mjane. Na mwanamke mjane alitikia kwa utulivu wito huo wa Eliya, ambapo nabii wa Bwana alimkuta nabii huyu, mwanamke huyo akiwa anaokota kuni ili akapike chakula kutokana na njaa ambayo ilikuwa iko nzito. Alikuwa anaenda kupika chakula kwa ajili yake na mtoto wake wale.
Na kisha wafe kutokana na ilikuwa ni chakula chao cha mwisho. Lakini tunaona muujiza mkubwa sana uliotendeka mahali hapo baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Eliya kutoa muujiza mkubwa sana baada ya kumwambia yule mwanamke akamfanyie kwanza yeye chakula hicho ale, na akatabiri kwa neno la Bwana kwamba hilo pipa la unga halitapunguka wala chupa ya mafuta haitaisha. Au utaiona hicho kisa kwenye Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Hapo Nabii Eliya alipotoa unabii na pipa kweli alikupunguka wala mafuta hayakuisha. Mara nyingine pia tunamuona Nabii Eliya akiwa mhusika mkuu na katika makabiliano na manabii wa uongo wa Baali kwenye milima Karmeli, Wafalme wa Kwanza sura 18. Manabii wa Baali walimwita Mungu wao pale ambapo tunaona mdahalo mkubwa sana unaendelea katika milima ya Karmeli, ambapo nabii wa Eliya aliamua kujitokeza na kujionyesha kwa Ahabu ili kudhihirisha uwepo wa Mungu yupi anatakiwa kuabudiwa. Tunaona mdahalo mkubwa na vita kali sana kwenye milima ya Karmeli. Nabii wa Mungu Nabii Eliya aliwakusanya manabii wote wa Baali ambao walikuwa wanatumika kwenye utawala wa Ahabu. Na manabii wake wa uongo na miungu ya uongo wakakusanywa wote pale. Na nabii wa Mungu Nabii Eliya na yeye akaenda pale kuleta huo mjadala ambao ulikuwa ni mkali sana kati ya hizo pande mbili. Tunamwona nabii wa Mungu Nabii Eliya anawaambia manabii wa Baali na watu wote waliokusanyika katika milima ya Karmeli wawatolee ng'ombe wawili ili kwa ajili ya kuandaa sadaka kwa ajili ya Mungu wao, kila mmoja aandae kwa miungu yake. Baada ya manabii wa Baali kuandaa sadaka yao, wakaanza kumwita Mungu na kufanya ibada kama ilivyokuwa desturi yao. Walifanya hivyo kuanzia asubuhi, mchana mpaka muda wa jioni wa kutoa dhabihu, lakini tunaona hakuna majibu yaliyotokea. Ndipo baada ya muda Eliya akawaambia watu wote kwamba wasogee kwake waone jinsi ambavyo atakwenda kumwita Mungu na Mungu atajibu. Tunaona kweli Eliya anapata ushindi baada ya kumwita Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahimu. Tunaona Eliya anaibuka na ushindi sana mkubwa mbele ya manabii hao wa Baali, na ndipo hapo chanzo cha nabii Eliya kuleta ushindi katika taifa la Israeli, maana aliwaangamiza manabii wote wa Baali. Ndo mwanzo wa ufalme wa Ahabu kuanza kutetereka. Na baada ya ushindi huo mkuu juu ya manabii wa uongo, Eliya anatabiri mvua kunyesha tena juu ya nchi kwenye Wafalme wa Kwanza 18:41 46. Mvua ikanyesha. Licha ya ushindi huo, nabii Eliya aliingia katika kipindi kigumu cha imani. Ahabu alikuwa amekwisha mwambia mkewe Yezebeli, Yezebeli ambaye alikuwa ni mke wa mtawala huyu wa mfalme Ahabu. Tunaona Yezebeli anatoa vitisho juu ya Eliya kwamba atalipiza kisasi kwa alichokitenda juu ya manabii wake juu ya milima ya Karmeli. Kwa hiyo tunaona baada ya hapo Eliya aliposikia jambo hili akakimbilia jangwani ambapo aliomba Mungu ayachukue maisha yake, na badala yake Mungu alimuhuisha Eliya akampa chakula na kunywa maji. Baada ya hapo Eliya alishika safari ya siku 40 kwenda mlima Horebu. Huko mlimani Eliya akajificha ndani ya pango, huku akijihurumia mwenyewe na hata kukiri kwamba anahitaji Mungu ayatoe maisha yake. Na tunaona Eliya analia mbele za Mungu akisema amebaki peke yake, nabii wa Mungu. Tunaona Eliya anapata ushindi mkubwa na Mungu anakuja kuzungumza naye. Eliya alimsikia Mungu na kumwelewa Mungu. Mungu akampa Eliya maagizo ya kufanya baadaye, ikiwa pamoja na kumtia mafuta mtu mmoja anayeitwa Elisha achukue nafasi yake kama nabii, na akamhakikishia Eliya kwamba bado kulikuwa na watu 7,000 huko Israeli ambao hawakuwa wamepiga goti lao kwa Baali. Eliya alitii amri za Mungu. Baada ya hapo tunamuona Mungu Eliya anamtia mafuta Elisha ili kuchukua msaidizi wake katika huduma yake ya unabii huo. Kwa muda mfupi, na hao wawili wakaendelea kukabiliana na Ahabu na Yezebeli pamoja na mwana wa Ahabu na mlisi wake Ahazia. Baada ya kifo cha asili, Eliya alichukuliwa mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Pia zipo habari ambazo zinasemekana moja kwa moja kwenye Biblia kwamba Eliya alikuja tena duniani. Katika huduma ya Yohana Mbatizaji ilibainishwa katika roho ya Eliya na nguvu zake kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 17, ikitimiza unabii wa Malaki sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Eliya inasemekana alirudi kwa mfano wa Yohana Mbatizaji. Pia Eliya alikuwa Mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini pia inasemekana hata Yesu mwenyewe alidhihirisha kwamba Eliya alikuja duniani kwa roho ya Yohana Mbatizaji. Pia tunaona hata Yesu wakati yuko mlimani pale anafanya ibada, anasali, tunamwona pia Eliya na Musa wanamtokea. Pia inasemekana katika kipindi cha dhiki kuu, miongoni mwa manabii wawili wale watakao eneza kweli ya neno la Mungu, miongoni mwao pia inasemekana atakuwa ni Eliya. Kwa leo tutaishia hapa tukingojea endelezo.